Siku nyingine nzuri makini ambayo Kristo ameifanya, tufurahi na kushangilia mbele zake. Kwa maana ametupa siku hii. Wengine wako hospitalini, wengine wako kwenye vita, hawana amani kama tulionayo. Kwa hiyo leo namshukuru Mungu kwamba mimi na wewe tuko salama, tuko hai kabisa. Na kama nilivyokuambia tunaendelea. Ni mambo bam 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 bam. Kama unavyokumbuka nilikwambia tunaendelea na tuliishia kwenye kipindi ambacho kilikuwa kwenye pointi ambayo ilikuwa inazungumza kwa habari ya kupatikana watu wawili ambao watatimiza kusudi la Kristo. Watu wawili ambao Mungu anawaandaa, mwingine anachukuliwa mashariki, mwingine magharibi, mwingine kusini, mwingine kaskazini, wanaletwa pamoja ili waweze kutimiza kusudi la wao kuumbwa chini ya jua. Leo tunaendelea na mada nyingine inayosema ushindi wa timu, wa hawa watu wawili. Maana wawili ni timu. Ushindi huu unaotakikana ni ushindi wa watu wawili. Kwa sababu ni kama nilivyokuambia, Mungu anaangalia, ameumba, ameweka mtiririko mzuri. Wanasema ameweka ile chain inatiririka kwamba ameanza Mungu, akaja Kristo Yesu, akaja mwanaume, kwamba Kristo kichwa chake ni Mungu na mwanaume kichwa chake ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo sasa kama hivyo ndivyo inavyoteremka namna hiyo, unaona kwamba hakuna ushindi wa mtu mmoja. Hata tukiangalia katika Biblia anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hawa ni wamoja na wote wanafanya kazi moja. Ndivyo ilivyo pia hata katika maisha ya ndoa. Maisha haya ya ndoa, hawa wawili ambao Mungu amewafanya, Eliakunda na Josephat. Hakuna ushindi wa Josephat peke yake, hakuna ushindi wa Eliakunda peke yake. Maana yake ni kwamba ushindi huu unaangaliwa, unashuka kuanzia pale, Yani Josephat ndo kichwa. Kwa hiyo Mungu anapoangalia, anaangalia Josephat ndani ya Eliakunda. Kwa hiyo anaangalia sasa hapa, ili kuleta ushindi huu sio wa mtu mmoja. Kwa hiyo sasa hii timu lazima hawa watu wawili watembee kama timu ili kupata ushindi. Kwa sababu hata ukipata ushindi wako peke yako hauna mahali utakaposomwa. Yaani ni mfano tu, nikupe mfano rahisi, ni kama timu ya mpira inacheza timu hii, timu A na timu B. Ushindi unapopatikana unapatikana wa timu. Inawezekana kuna mchezaji mahiri sana pale katikati, lakini kama timu yake haikushinda ile timu, kama yani yeye kucheza kwake peke yake, kama timu nzima haikushinda, haitampa yule mmoja ushindi. Na ndivyo ilivyo hata katika ndoa, kwamba hakuna ushindi wa mtu mmoja. Na tunaweza tukaona kabisa kwamba kuna mtu mmoja anaweza akawa anapigana anatoka jasho mpaka la kwenye ulimi, Lakini ndiye anafunga magoli peke yake. Wengine pengine anaweza kawa hawafungi magoli kama ambavyo yule anapigana, lakini mwisho wa siku ushindi unakuja kwenye timu nzima. Labda umesababishwa na watu wawili ambao walikuwa wanafanya vizuri au mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya vizuri, lakini mwisho wa siku ushindi unasomeka ni wa watu wawili, ni wa ile timu nzima. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika ndoa, kwamba hata ukikimbiza peke yako ukasema labda mimi nitapewa taji kubwa zaidi, hiyo sasa ni mbele ya safari. Kama ambavyo ilivyo kwamba hata katika ndani ya timu kuna mfungaji bora. Kuna mfungaji bora. Lakini huyu mfungaji bora atapatikana kwenye ile timu iliyoshinda. Hawezi kupatikana kwenye timu iliyoshindwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba kama wanadamu wanaangaliaga timu, si zaidi sana huyu Mungu ambaye ameleta hii timu pamoja. Ameileta pamoja, akachukua vinasaba vya huku na vinasaba vya huku akavileta pamoja ili kutengeneza kitu ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo nataka nikuambie wewe ambaye mwanandoa unayeniangalia, inawezekana kabisa kwamba ulikuwa unapambana na kunyoosha vidole kwamba huyu ndiye mkosaji sana, huyu ndiye mwenye dhambi sana. Mwenzangu, ngoja nikwambie, inauma lakini ndio ukweli. Inauma lakini ndio ukweli kwamba ushindi bado ni wa pamoja. Ukilielewa hili utajua namna gani ya kusimama katika nafasi yako. Wewe ambao umeelewa, inawezekana ukawa ni mwanaume umeelewa, inawezekana mwanaume ndio unafanya vizuri. Nataka nikwambie usichoke, kazana kufanya vizuri. Inawezekana mwanamke ndio anafanya vizuri, kazana kufanya vizuri. Jinsi unavyoendelea kufanya vizuri, mwenzako pia na yeye ataelewa. Na mwisho wa siku kwa pamoja mtapewa zawadi ya pamoja. Kama na ndani ya huo ushindi wa pamoja kuna yule ambaye anacheza vizuri, Mungu ataenda kumpa taji yake. Lakini ili muende mbele za Mungu, hatambui mmoja, anatambua wawili.
Ambao wanasema hao wawili wamekuwa sio wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Mungu anaangalia hivyo. Kama uliwahi kuolewa mtumishi wa Mungu au umewahi kuoa, kazana, mwambie Mungu akupe neema na nguvu, mufike wote na mpenzi wako mbinguni, ili ukapewe taji kubwa, mkapewe taji kubwa ya ushindi. Lakini kabla ya kufika kule mbinguni, hapa lazima ushinde. Hapa lazima ushinde, na wengine waweze kujifunza kwako. Niko na mtumishi Abigail katika kipindi hiki na tutakuwa pamoja. Utasikia mambo, utasikia, utapata nondo za kutosha namna hapa, namna gani ya kuweza kupata ushindi wa pamoja na mpenzi wako. Na mwisho wa siku tukifika mbinguni ukaambie hongera mtumishi mwema na mwaminifu, taji yako na kustahili hii hapa. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu Abigail aweze kukusalimia.
Mami. Amina. Bwana Yesu asifiwe kwanza mamangu.
Amina mpenzi wangu.
Hongera sana, hongera sana. Bwana Yesu asifiwe wapenzi watazamaji wa kipindi kizuri cha MTEMBEO wa Mwanamke. Karibu sana, ni siku nyingine tena tunaendelea kupata tena nondo kutoka kwa mama yetu hapa. Lazima ushindi upatikane. Anasema no matter how, no matter what. Lazima ushindi upatikane kama timu, ili tupate ushindi, tupate taji, lazima tuende pamoja. Basi kaa kwa kutulia tunapoelekea hapa kuzungumza na mama hapa, mambo mazuri yanakuja. We tulia hapo hapo. Karibu.
Wow. Haya, kama ulivyoona, kwa nataka nikwambie, yani kama unakunywa kahawa yako, unakunywa chai yako, unakunywa soda yako, hebu kaa tu hapo upate vitu vizuri. Inawezekana ulikuwa umefika mahali unasikia kuchoka, unasikia kama vile hivi huyu naye nilimtoa wapi? Huyu naye mbona ikapanda kikashuka? Ndo mwenyewe huyo. Yaani huyo ndo mwenyewe. Kama yuko hapo karibu mfute jasho kwanza.
Kabisa.
Hebu kama au mpepe pepe kidogo au mpetipeti kidogo hapo kamgongoni hivi.
Kabisa.
Hebu au shika kamkono hapo mwambie my sweetheart, ni wewe tu, no matter what, ni wewe tu, tushuke tupande tutafika.
Hakuna mwingine.
Maana hata kwenye safari hii bwana, Tumishabi, kwenye safari hata katika safari yetu ya kawaida kuna milima, kuna mabonde.
Hii safari baba. Yeah. Mimi nasemaga hivi, njia ukienda kwenye njia hata kama unaendesha gari, kuna sehemu utakutana na shimo, itabidi upunguze tena mwendo, alafu ulikwepe, au kama hamna pa kukwepa basi uliingie taratibu alafu utoke.
Ndo maana mwendo Yeah. Sasa utaingia taratibu kama unalijua.
Ehe, utaingia kwa nguvu.
Kama ulijui kukukung.
Ehe, ukifika utakuta kona, basi punguza mwendo ili uweze kukunja hiyo kona vizuri. Kama hamna, yani lazima kuna vitu utakutana navyo.
Hakuna iliyonyooka. Hakuna, lakini pia humo humo kwenye hizo njia kuna mlima.
Ehe.
Mlima unasikia kinafanya
Yani hapo unapanda kwa nguvu. Jamani.
mpaka pumzi inakata.
Unasikia kama unataka kudondoka vile.
Ndio hapo sasa yani hamna namna.
Lakini unaambiwa hivi, panda.
Hapo wanasema no way out.
Lazima upande. Hakuna.
Hakuna shortcut. Lazima upite.
Ukiachia unaporomoka. Hasa kuporomoka hapana. Lazima tufike, ni kupanda.
Yaani hapo wewe. Hapo unapanda na namba moja unajua. Yaani unapanda tu na namba moja nywi. Mpaka unaisha gari unalalamika.
Inalalamika lakini lazima.
Lakini lazima mlima uishe alafu ndo tuende tena.
Afu pale juu pana hewa.
Pana kahewa fulani hivi.
Kahewa.
Lakini unakuta saa nyingine ndo sasa unapita kwenye rough road. Unakuta na utelezi, kumenyesha.
Yeah, hapo na vumbi kama yote, kama kuna vumbi.
Kuna vumbi, kuna saa ina vumbi.
Ehe.
Kuna saa kumenyesha. Yote yana utamu wake.
Mtope. Ehe.
Ukutana na vumbi.
We vumilia tu.
We. Na kama ndo una gari yako haina AC.
Wewe achia tu, fungua tu dirisha kabisa.
Maana vinginevyo unasuffocate huko ndani. Kwa hiyo inabidi kula vumbi, ukitoka macho tu ndio yanaonekana na meno.
Kula vumbi.
Sura.
Tutaangalia nini huyu.
Ndio utajua safari ilikuwa mbali kiasi gani.
Tunajua huyu fulani huyu. Mbona hapa kacheka.
Unajua baada ya kuona macho na meno akicheka.
Maana mpaka kope zimepata vumbi.
Upate sura, uielewe. Lakini kama ni matope, sasa matope yake ni kwamba unajua hizo za hivyo, sasa inabidi upaki pembeni kidogo, usubiri panyauke au la, wewe ndio zile za hivi.
Tumbukia tu.
Ushaendesha kwenda kwenye matope wewe inavyofanyaga?
Lazima unaenda kama vile unataka kutoka nje ya barabara.
Yaani wanakuambia ina slip. Mara iende huku, usikaa vizuri na kuhamisha kwenye barabara.
Inakuhamisha.
Kwa hiyo lazima uende mdogo mdogo. Ukiona nasumbua kidogo, nakumbuka kuna kipindi watu wanaenda shambani kule Sumbawanga. Udongo ulikuwa unateleza kabla hujaweka lami. Ukienda race unakuta umegeuka kule ulikotoka. Yaani unakuta imekugeuza. Lakini ukitulia Inafika wakati mwingine unakuta labda ndio kumenyesha nyesha, unakuta malori yamepangana hapo.
Utavuka. Mm.
Ukiona vipi inabidi sasa unapaki kwanza pembeni.
Mhm.
Kajua kanapita pita kuna nyauka.
Kunyauke kidogo.
Ukinyanyuka nyauka unaenda.
Eh.
Ukilazimisha utakuta umeingia korongoni.
Unalala. Eh bwana.
Ndivyo ilivyo katika safari hii ya wapendanao, katika safari hii ya ndoa.
Mhm. Mm. Kabisa. Yaani lazima.
Yaani na ulazima, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Unajua ushindi kwa nini ni lazima?
Haijalishi. Mm.
Mwenye ndoa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Afu ushapewa na cheti cha ushindi.
Na cheti kiko sandukuni au kwenye drawer sijui.
Kiko ndani. Ko ehe.
Au sijui ulikiweka wapi. Popote kilipo haijalishi. Hata kama ulikipoteza lakini kipo kule kanisani, kuna kopi na mbinguni ipo.
Mhm. Mm. Kabisa?
Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba mwenye hii ndoa ni Mungu.
Mhm. Mm.
Na Mungu habadiliki, na Mungu hajawahi shindwa, na Mungu ndiye mpiganaji wetu, mtetezi wetu.
Mhm.
Kwa hiyo wewe ukiona tu kuna ugumu, wewe muite mwenye nayo Bwana.
Kabisa. Mm. Password ni hiyo.
Pastor ni hiyo tu. Yaani wewe muite, ukimuita mambo yote yanakaa sawa kwa sababu yeye anajua, ataitika.
Mwite. Eh. Eh.
Ni kama mtoto analia.
Eh.
Ulishakuwa mtoto yuko chumbani analia.
Mhm.
Mama, mama, lazima utakimbia faster.
Eh. Unaiti nini tena kimetokea?
Unaangalia nini mwanangu?
Ehe.
Kuna nini?
Eh.
Kwa hiyo unaangalia kama kuna kitu kimeingia pale, unakishughulikia ambacho hakiwezi.
Mhm. Yes.
Anaweza kwambia kuna nyoka kaingia chumbani au sio kuna mtoto kaingia chumbani.
Ndio. Ehe. Eh.
Kwamba mwanangu aka tu unakafinya fya, unakatoa, lala mwanangu, lala.
Unatoa anakasa kwa amani zake.
Ndivyo ilivyo ukimuita Mnazareti.
Wow.
Yaani unajua hadi raha. Ukimuita
Yaani hapo mama umesema, maana amesema hivi, amesema niite.
unapomuita anakuja faster. Mimi nafikiri achelewaje wakati unajua anasema yuko karibu kuliko kuliovaa.
Alafu hachelewi. Yuko karibu kuliko hata mavazi tuliyovaa.
Yaani yuko karibu kuliko.
Yesu wangu.
Sasa unaweza kuona kwamba vile ambavyo ila ukipita kwenye hiyo shida ndio unapita kwenye utelezi au ndio uko kwenye vumbi au ndio unapanda mlima, unahisi kama uko peke yako.
Mm. Mhm. Eh. Ehe. Eh.
Unahisi kama gari haiendi, inatembea.
Lakini hapana. Mhm.
Inatembea.
Na yeye yupo.
Na yeye yupo. Kwa hiyo yuko pale anasema hata upitapo katika maji mengi yuko pamoja na wewe.
Anazidi kukutia nguvu. Hayatakugarikisha.
Upitapo katika moto, ule moto hautakuteketeza, uko na yeye hapo.
Au chomeki. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo uhitaji kuchoka kwa sababu unaona kuna changamoto. Hizo changamoto ni za kukuimarisha tu.
Yaani.
Hizo changamoto ni za kukujenga tu. Kwa hiyo wewe tulizana, yani tulizana, wala usipate shida.
Mm.
Kwa sababu gani? Lazima ushindi upatikane.
Yes.
Lazima ushindi upatikane na hauko mbali. Na ushindi unapatikanaje? Unajua unaweza nafikiri kwamba labda itafika hatua huyu mtu labda atabadilika, atakuwaje, sio atakuwaje.
Mm. Mm.
Haya mabadiliko ni taratibu.
Yaani hamnaga kitu ambacho mi nasema kitu kikiingia kinaingia, lakini kutoka ni kidogo kidogo. Hata ugonjwa ukiingia utaingia, lakini kutoa unatoka kidogo kidogo. Kwa hiyo mtu asitake, yani asubuhi jioni kimebadilika.
Unatoka kidogo kidogo. Kinabadilikaje? Kwa sababu kwanza kumbuka, hicho tunachokizungumza, hawa watu wawili wamekutana ni watu ambao hawakufahamiana.
Mm. Ndio.
Ni watu wamekutana wakiwa tayari kila mtu ana meno yake 30 na ngapi na tabia zake alivyolelewa.
Kabisa, na tabia zake na malezi yake aliyolelewa huko.
Kwa hiyo kuwaza kwake ni tofauti, kuona kwake ni tofauti, unavyoona wewe na yeye tofauti.
Mm. Tofauti. Kabisa. Tofauti.
Kwa hiyo kwanza kuna ile hali ya kufahamiana yenyewe tu, na yenyewe ni shule.
Mhm. Eh. Ni kipengele.
Ni kipengele, ni hatua.
Hatua lazima msomane. Ehe.
Unakuta huyu mtu ana tabia ambayo amezoea toka alipozaliwa.
Mm.
Mama yake hakuwahi kumwambia tabia ni mbaya.
Yeah.
Na tunarudi pale kwa mama tu.
Mhm. Si ndo tunaokaa sana na watoto.
Hakuwahi kumwambia ni mbaya. Ndo walimu wa kwanza.
Ndo walimu wenyewe sisi.
Unamwambia wewe vaa kaptula.
Ehe, inavaliwa hivi, fanya hivi, nawa hivi, piga mswaki hivi.
Inavaliwa hivi, fanya hivi, piga mswaki hivi. Sasa kama mama akumwambia kupiga mswaki akaelewa alipokuwa mdogo, shikilia shughuli yake. Kila siku tutakuwa mnagombana. Wewe mbona upigi mswaki? Unakuta mtu ameamka mpaka saa 5 za mchana hajapiga mswaki.
Mm. Kwa hiyo wamama tuna kazi kubwa.
Kwa nini? Sio kidogo.
Mhm.
Akuambiwa apige mswaki. Sasa huyu mtu wa namna ndo unakutana naye, unataka kumwambia unamfundisha kupiga mswaki.
Sasa unatarajia nini?
Mtagombana.
Au walizoea mama choo chake, choo alichokuwa anatumia kwao ni gunia mlangoni.
Ndio. Haya sasa.
Sasa mtu huyu na kile choo ni cha shimo.
Ni cha shimo.
Mtu huyu akiwa amezoea kwamba akienda yeye akishamaliza hana haja ya kuflashi, ni mambo yameenda.
Angalia sasa. Yameenda.
Sasa mmekutana mjini mjini huku kuna choo cha kuflashi.
Cha kukalia.
Mwenzio akija akifanya mambo yake, ananyanyuka anaondoka na mlango anaacha wazi.
Ajui, anajua inaenda yenyewe. Wewe, yani unaanza kumshangaa.
Sasa unateseka, huyu mbona hivi?
Yaani kwanza wewe kabla huja, yani na nyinyi ambao mjaolewa, jua mtu katokea upande gani, eh? Unajua ukishajua haya, wanasema hivi, Waswahili wanasema hivi, ukipenda boga na ua lake.
Mm. Penda na walake.
Yaani umempenda, mpende hivyo alivyo.
Ehe.
Kama unaona kuna mapungufu yaliyopo, na wewe pengine kwenu kulikuwa kuna cha kuflash, huko kulikuwa kuna cha kuflash, tayari unaambia tu mpenzi wangu, njoo, njoo kwanza.
Nenda nayo. Ndio. Ni hivi. Mm.
Njoo kwanza.
Mhm.
Unaona?
Unaona mzigo hapa hujaenda. Kwa hiyo ina maana inatakiwa hapa unabonyeza hapa fya, alafu vinaenda.
Ehe, kitu kinaenda.
Aha, kama maji hamna, kabla hujashusha, hakikisha maji yako jirani.
Yako jirani. Ehe.
Alafu kama unarudishia mla.
Ndio.
Inaweza ikachukua muda mpaka kuelewa.
Ni kweli. Kwa sababu lazima ajifunze.
Na unajua mtu ajifunze siku moja. Unaweza ukaongea na mwenzako sasa, huyu anadharau. Mbona nimeongea nisikii?
Kila siku namueleza tu, naongea tu.
Hapana. Wanasema wataalamu, wanasayansi wanasema unamwambia mtu hicho kitu hicho hicho mara 16.
Mara 16
Ni hicho hicho kimoja. Mara 16 ndo kinaingia kwenye ubongo.
ndo kinatulia.
Ndo kinatulia. Sasa mara 16 mtumishi wa Mungu, wewe umesema mara mbili umechoka.
Ese?
Mara tatu umechoka.
Mimi amenichosha bwana.
Amenichosha, anakuchosha nini?
Anaenda tu anakojoa, anaacha flashi.
Wewe flash tu, alafu kama yupo muonyeshe. Kama hayupo flash, akikuta naye kumeflashiwa alafu mwambie tu mpenzi ukienda kule. Kwenye ile wanahitaji kule. Ukienda kule hakikisha kwanza wewe ulipopangalia ulipakutaje kabla hujakaa.
Ehe.
Alafu ukiinuka hebu paangalie pamekaaje.
Paache vile vile.
Alafu pache hebu utaanza kumfundisha unaona pako vizuri. Sasa ili na wewe na mwingine aweze aje hapa afurahie, pache na kama ulivyopakuta.
Ewa.
Kwa hiyo kuna maneno pia mazuri tu ya kuongea ambayo sio ya ukali.
Ya kuongea na taratibu tu. Na upendo.
Sio yale ya kumnyorodoa, sio yale ya kumuonyesha kwamba vile si ni mshamba sana. Mshamba wa kwako.
Yaani wewe jamani, yaani kila siku nakwambia tu. Yaani wewe sasa umefanya. Nimetoka kusafisha tu sio muda mrefu.
Sasa tunaongea kwa taratibu, na unajua ukiongea katika upendo linaingia, mtu anaelewa.
Mtu anaelewa.
Lakini ukiongea katika ile hali ya hasira na chuki, umevuta mdomo, huyu mtu unamfanya badala ya kuelewa.
Hasira unakasirika. Mwisho timu inakuwa haiwezi kwenda pamoja.
Yaani na ndo mnacheleza, yaani mnacheleza safari hapo, kwa sababu mnapoendelea kusumbuana pale hamna safari pale.
Hakuna.
Hakuna badala ya kuongea mambo ya maana, kwa sababu ikishatokea pia hali kama hiyo, kunakuwa ile amani ya kuongea hata mambo mengine baadaye ya maendeleo inakuwa hamna.
Mnajikuta sasa mnashindwa kufika kwenye ushindi.
Mlishachafuana. Kwanza mmechafuana kwanza hapo. Kwa hiyo na hiyo siku inawezekana mambo ya maana mlikuwa muongee, biashara imeendaje, kazi imeendaje.
Ishaharibika. Yamkini alikuwa na jambo zuri.
Sasa ile tayari imeshaharibu mood. Wanasema siku imefanya nini? Imeingia doa. Sasa ili madoa yasiingie kwenye siku ikaharibika, au tukashindwa hata kuomba vizuri kwa sababu tumetufuana. Unajua mwanadamu ana tabia, ukimsemesha kitu ana lazima mpaka ajarudi kwenye mood na inamchukua muda.
Kitu kidogo tu.
Ndio nasema kwamba kila mmoja ana ile hali ya kuona kwamba kwani kaniambia hivi?
Kwa nini? Kanionaje?
Kanionaje? Kwa hiyo haya maswali mpaka yatulie huko kichwani yakae sawa kwamba oh, kumbe ilikuwa tu. Na unajua mkiita Roho Mtakatifu ni mzuri, atakwambia tu kwamba pale ulichemka.
Ni kweli.
Lakini kama usipomruhusu Roho Mtakatifu, unaweza ukakuta umeenda hivyo siku ikaisha na hujajua kwamba wewe umekosea.
Unaumia.
Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu atakuonyesha au atakuelekeza kwamba hapa bwana na wewe hapa hujafanya sawa.
Umekosea.
Kwa hiyo unaweza kusema bwana wewe mwenzangu samahani, nisamehe.
Nisamee.
Kwa hiyo kwa sababu yeye ndiye anatukumbusha hata kusema bwana hapa nimekosea. Tena tufundishe kuona kwamba natakiwa kuomba msamaha. Kwa hiyo
Hapo mama umesema nimekumbuka kitu. Yaani kwa sababu unavyoongea na mimi huku najihukumu ni ambapo nilikuwa nakosea. Mume wangu alikuwa na tabia kuniambia hivi, "Mama ipi si useme tu samahani? Eh? Kwa lazima ubishe."
Ndio hapo sasa.
Eh?
Na wewe ulikuwa kila saa lazima ubishe tu.
Nikikwambia kitu mama ipi hapo umekosea, kwani kuna haja gani? Kwani ukisema samahani kuna tatizo?
Utabadilika, utakufa.
Ne? Si unasema tu samahani yameisha. Lakini lazima ulete ubishi kwanza.
Ndo alafu ndo baadaye samahani.
Eh,
Hayo asikucheki, hata mimi alinikuta. Yaani unajua huo ndo ukweli tu, ni kwamba kuna kale kakatabia tu kwanza kakujitetea. Kwanza baadaye samahani nakuja baadaye. Lakini kusema ukweli hiyo samahani ya baadaye inakuwa imeshaharibu hali ya hewa.
Eh.
Ni bora tu kwanza kusema samahani, hata kama basi kama mwenzako amesema.
Eh.
Na Biblia imesema hivi, neno la upole katika ile Mithali 16:1, neno la upole ugeuza hasira.
Mhm. Kabisa hasira.
Kwa hiyo unaposema samahani, hata kama hujakosea, unajua nimejifunza kwamba inawezekana wakati mwingine mwenzako ameona jambo fulani akahamaki, labda hajalielewa, na ukaona kwa sababu ameshahamaki na wewe unahitaji tena kuhamaki, hata kama sio hata kama sio ndio ulilofanya, hata kama sio ndio ulikosea, kwa sababu mwenzako ameshahamaki, tulia kwanza, acha aongee, agombe, amalize, mwambie samahani.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. We tulie. Mm. Akishatulia. Mhm. Mhm. Amina.
Anapoongea mwambie samahani ili kumshusha ile hasira yake.
Mm.
Samahani. Asione tu kwamba naye kama pia anaongea kama anaongea na jiwe.
Na samani yenyewe itoke vizuri, maana kuna ile samani, samani basi.
Samahani. Samahani basi jamani, sio samahani.
Kwamba hiyo bora iishe, samani basi. Ah.
Hiyo umeona kama vile umeongea sana.
Eh.
Kwa hiyo basi bwana wewe yaishe.
Samahani bwana.
Lakini ukisema samahani mtumishi, samahani baba.
Mm.
Unaposema vile samahani, Ataendelea kuongea kwa sababu kama nilivyosema, hasira ya mwanadamu ikishapanda haiwezi kushuka dakika moja, itachukua muda, lakini ataelewa.
Mm. Ni kweli.
Alafu baadaye akishatulia, unaweza kuja kumwambia bwana, ni kweli baba fulani au mama fulani,
Mm. Mm.
uli pale umeona jambo halijakaa sawa, lakini lilikuwa sasa unaweza kutoa maelezo wakati ametulia, kwamba lilikuwa limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi, kwa hiyo samahani sana.
Ndiyo, ilikuwa ni hivi. Mm.
Naye atasema oh, kumbe. Na mimi kama naye ataona kwamba hakufanya vizuri, naye ataomba samahani.
Mm. Anasema, na mimi nisamee niliongea pale vibaya.
Na niliongea vibaya, naomba unisamee. Unaona, sikujua. Kwa mwisho wa siku nakuta nimefanya nini?
Mmetengeneza na ushindi unapatikana.
Nimetengeneza vizuri na ushindi unapatikana.
Ibilisi apate nafasi ya kuweka uharibifu wake hapa.
Apate nafasi. Kwa hiyo unakuta kwamba unaona wazi kwamba hapa hakuna, yani inawezekana kuna huyu amekuja juu ya mwingine kwa kutokuelewa, labda amegafilika kwa jambo fulani.
Mm. Mm. Mm.
Yule ambaye sasa amepata ufahamu, badala ya tuanze kujibishana, kujibishana pale na kuwapa wengine faida, wengine labda ni majirani au ni watoto, mpaka kunaleta taharuki, kwamba kumetokea kitu gani.
Mm. Unaweza kubishana bishana. Mhm. Mm. Wanataharuki. Mhm.
Basi mmoja ambaye ameelewa, tunasema maka anasema bwana we, kama mmoja ana hekima mwingine hana hekima, basi huyu ambaye ana hekima amsaidie yule mwingine.
Mm. Amsaidie mwenzie.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ushindi hapa sio wa mtu mmoja.
Mm.
Ili kuleta ushindi au kuleta ndoa iwe njema, ndoa iwe nzuri, inahitaji watu wawili lazima wahusike.
Kabisa. Mm.
Maana mwingine anaweza akasema mimi mke wangu bwana, yani mimi mke wangu kila saa.
Mm. Mm.
Unalalamikaje wewe wakati wewe unajua ni kama unajifunua nguo. Kama ni wewe mwenyewe, ni kama unajipiga mkono huu na huku.
Maana wewe ni wewe mwenyewe. Niona mwenyewe tu wewe.
Kuna watu ambao wanapenda sana kuchongea, kusema, kulalamika kwa kunyosha vidole.
Eh. Eh, eh. Eh.
Unasema unajua mimi mke wangu bwana, au unaenda kumwambia hata mama yako. Baba labda ni baba, anaenda kumwambia mama yake.
Mm.
Yaani mke wangu mimi.
I say.
Au anaongea na ndugu zake, analalamika juu ya mke wake.
Mm.
Unajifunua nguo.
Mwenyewe.
Unajifunua kwa sababu ni mmoja, alafu anakuona kama basi ni mjinga, wewe si ndio ulimtafuta?
Kwa sababu nyewe ni mmoja. Ehe. Na wewe si unatuletea.
Si ndio ulituletea?
So ukasema unampenda.
Si ulisema unampenda?
Yaani kwamba ulali usinzi.
Ni mpaka umpate yeye.
Ehe.
Leo unaanza kueleza matatizo yake.
Ehe.
Wanakushangaa. Mbona ya kwao hawakuletei?
Kwa kweli. Mm. Ndio unashangaa wewe unaleta tu ya kwako. Kwa nafikiri wenyewe hawana.
Unafikiri hawana?
Eh.
Kuna mtu anafikiria kwamba akianza kumsema mke wake au mume wake kwa watu, unajua hiyo ni kama anatafuta tu, yani anatafuta kama vile kuji sijui nisemeje. Yaani anatafuta kama vile yeye aonekane yuko sawa. Lakini nataka nikwambie, nimekuja kuelewa kwamba hakuna usawa wowote.
Mm.
Unavyomuelezea mwenzio madhaifu ya mwenzako, ndio kama nimesema hapa kwamba yani wote mnaonekana kituko.
Unajaribia tu. Wote ni wajinga.
Wote ni wajinga.
Mm.
Unaweza kawa saa ingine unajua mimi mume wangu, yani mume wangu ovyo kabisa.
Mm.
Unajua ama sijui mimi mke wangu, sijui mke wangu sikafanya, sijui kafanya. Mwenzangu. Kama huyo naye mwenza naye ana akili zake, anakuona wa ovyo.
Na yeye ovyo kama wewe ulivyo ovyo kwa sababu umepewa kufanana naye.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Eh.
Anasema tu huyu nimepata kusikia upande wa huku.
Eh.
Lakini huo ujinga unaosema ndio ulioko ndani yako.
Ndio uliokopo ndani yako.
Ila wewe ndio ile wanasema manyani hawaonani.
Huwezi kuona wanasema.
Nyani anamcheka nyani mwenzake.
Mwangalia yule kumbe na wewe yuko vile vile.
Nyani anasema muangalie leo alivyokaa huku nyuma. Kumbe ajui na yeye huku nyuma na yeye yuko hivyo.
Na vile vile.
Kwa hiyo wanandoa tungejua, tukiyajua haya.
Mm.
Kwa kweli muombe tu Mungu aweke maji mdomoni.
Ya mimi nasemaga hivi kitu kimoja mama. Katika ndoa, yani kama wewe uko na mume au uko na mkeo, madhaifu ambayo yako kwa mwenzio hutaki kuyapeleka hata kwa wazazi. Kwa sababu mimi nasemaga unapopeleka kwa wazazi unasababisha ile familia kule wataanza kumchukia huyo mwenza nani.
Wanamchukia ndio. Ndio.
Wanaona kwamba huyu anamtesa baba mtoto wetu, huyu anamtesa kijana wetu, unaona. Kwa hiyo unasababisha tena gap.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo mwisho wa siku timu haiwezi kupata ushindi kwa sababu tayari mmetengeneza na kuna uadui nje. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi maisha mara kuna maneno maneno, mara kuna hivi, lakini ni sababu ni wewe mwenyewe umepeleka.
Ndio maana nasema sasa, unajua haya yanapotokea mtu akiona yamemzidi, anaanza kusahau vile alivyokuwa anasema, jamani huyu nisipompata.
Mm.
Kuna mtumishi mmoja alisemaga, mimi huyu nisipomwona nitakufa.
Eh bwana.
Mimi nitakufa. Lakini anasahau kama aliongea maneno.
Mm.
Anaanza kuona ubaya, anasahau ule uzuri. Kwa sababu ni hivi kwamba pamoja na mambo yote, hakuna mtu ambaye hana mapungufu.
Mm. Ni kweli.
Hakuna mtu ambaye hana mapungufu. Na kama kila mtu ana mapungufu, ni kujua namna ya kuchukuliana.
Mm. Ni kweli.
Ile jinsi ile ambavyo unavyochukua yale madhaifu ya mwenzio, Unavyo, yani ukijua kwamba huyu ni mwenzangu, nimempenda jinsi alivyo, nimemkubali jinsi alivyo.
Mm. Mm.
Kama anavyosema Waswahili kwamba ukipenda boga na ua lake.
Penda na ua lake.
Kwa hiyo ina maana sasa ukiamua kuyachukulia yale ukayafanya yakawa ya kwako, ukayafanyia kazi yale ya mwenzio, unajua ni rahisi sana, yani ushindi unatokea kwa urahisi na mwenzako unamponya kwa urahisi.
Mm. Mm. Hapo mama kabisa, mama hapo ninakiangalia mfano wa Elkana, jinsi ambavyo alivyokuwa akimchukulia Hana.
Ndio. Ndio.
Hana alikuwa ndio ana maumivu na Penina alikuwa ni kivuruga.
Yaani kivuruga cha ukweli.
Ehe. Lakini Elkana alikuwa akimsaidia Hana hata kwa kumtia maneno mazuri mazuri ili kumtia nguvu, unasababisha akatiwa nguvu yule dada.
Kwa kumtia moyo. Ndio.
Lakini kama Elkana angekuwa anamfanya Hana na kama Penina anavyofanya, yule Hana asingekuwa na maneno mazuri, asingekuwa na nguvu.
Na asingekuwa na ile nguvu.
Nguvu ile isingekuwepo ndani yake.
Kwa sababu unajua ndio maana akasema kwamba ile kutiana moyo, hata katika unapomwambia mwenzako katika ule udhaifu, though na yeye kuna kipindi alimwambia akamwambia, kwani mimi ndo nimekunyima mtoto?
Mm. Mm. Ehe.
Mimi ndo nimefanya uwe tasa.
Eh.
Kuna saa tu na yeye alimwambia maneno magumu, lakini baadaye akaanza kumwambia Bwana, hata siku alitaka sadaka akampa sadaka akaenda nayo.
Mm. Mm. Ndiyo, akampa.
Kwa hiyo unakuta kwamba alipomtia moyo vile ilifika hatua na yule mama akapata nguvu, akaendelea kumwamini Mungu wake, akaendelea kumtegemea Mungu wake.
Mm. Akapata nguvu. Yes. Yes.
Mwisho wa siku ushindi ukatokea.
Ushindi.
Na ushindi unapotokea ile timu nzima inapata ushindi.
Timu ikapata ushindi. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona wazi kwamba inawezekana kabisa kwamba mwenzako ana madhaifu fulani kwa sababu yapo tu.
Mhm. Ndiyo.
Kama nilivyosema kila mtu ametoka kwa alikotoka. Ni namna tu tuelekezane.
Uko.
Wewe ambao na mimi huwa nasemaga kila siku kwamba mpaka uone mimi kwamba nina mapungufu, wewe hicho kitu hapo umeshinda.
Mm. Mhm. Ndiyo, nisaidie.
Kwa hiyo nisaidie, ndio maana tuko wawili.
Tutoke.
Tutoke. Na nisipotoka mimi wewe hutoki.
Sababu sasa mimi nitakuwa kikwazo chako.
Ndio maana yake uendi. Sasa
Maana ukitaka kwenda mimi nakuzuia.
unaendaje sasa kwa mfano?
Ehe.
Ndio maana nilikuwa nasema hapa kwamba watu wanapiga resi hapa nafikiri kwamba anaweza kupiga resi peke yake. Hakuna resi ya peke yako.
Hapana. Ehe.
Unasema mimi niko sawa bana.
Eh. Ni yeye.
Wewe ndo nachemka, mimi niko sawa ndo nachemka.
Mm. Mhm.
Kama nachemka niepue.
Nisaidie basi.
Niepue maana vinginevyo hata na wewe uendi.
Eh. Utaungua na mimi.
Unaungua maana yake. Sasa niepue, nirekebishe, twende pamoja.
Nipoe. Ndio.